Alexander TV for professional update.
Wabona riziki bino bashimusumbuwa bashimudai mali na namunole kimi atwisa otunawisa ochi. Sasa umonda nchonya kwa machi tata wane.
Sawa iniungwa nili Mungu bisau ni mwana. Lakini ngaule na ni engele chalangini na buchilu wa nyuma sema hapana kine tuduita yokunda. Juu mimi nilionaka kumfuko hakuna taulelo me. Lakini waya ila kubuguruguru na ayelo obe obile neo ube ucho wewe waituta ayelo ah pangulia melo mila kabuchungu. Nanjegere cha uuta ulya engi ushimo angela mi ale ile ni hapana.
Naitwa Jackson wa Kizazi Kipya, naifuatilia Alexandra TV. Ukitaka kupata habari nzuri fuatilia Alexandra TV. Tui.
Hebane, kama kawa ni Mnyamwezi tena, tuko na director Zege behind the camera. Mimi naitwa PI Alexander Arthur, nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi. Kama kawa leo mastori kibao na CEO wa Bana Ponga Family, namzungumzia Follow Bugatti Kapulu Mateta, ambayo of course leo hey, naona kama vile kibabebabe kishe, au sio bana? Eh? Wewe tayari sana au vipi?
Ah bro, kawaida blaza.
Kawaida.
Kawaida tu kaka.
Naona ndo umeanza sasa, umezama.
Bro, mimi yani ni sio leo tu bro. Ya sio leo.
Sio leo.
Tuseme ndo hivyo lakini kwa sijajikita sana sana ila nimeamua acha nipende dini bro, acha nipende dini. Ya maana sijui atakanizika kesho nani. Ya.
Kama bado mpya mpya hivi.
Yani nimekuja nayo da bro. Nimekuja nayo da. Tuseme tu ni usafi, wanasafisha muda wote nini.
Unasafisha.
Brother anasafishia na sister nini.
Ah.
Ya.
Poa poa. Bane, kama kawa huyo hapa ni Follow Bugatti, tutapiga naye story mbili tatu za mambo kaza wa kaza ambayo yanaendelea kitaani, lakini pia tu nikukumbushe tu kwamba hii hapa ni Alexander TV Online. Mimi naitwa nusu mtu nusu mashine, The Pilot ndo mimi, ndo jinsi tumetimba kibabe zaidi katika kupiga story na mwana, au sio bana? Tuko na director Zege behind the camera, Follow Bugatti. Bane, tumeona ameanza promotion ya EP inaitwa True Music is Lasting. Ha, True Music inaishi. Kwa nini mtokea na jina kama lile?
Bro, hiyo ni halali kwa sababu kuna watu wanatoa kauli zisizowezekana juu yetu.
Oh yeah.
Sijui tunaisha hivyo nini na nini, kusema hapana, si bado tunaishi. Tu music ni halali, itaishi miaka yote.
Oh yeah.
Kwa hiyo hata tukaona kwanza tuachie EP yenye jina kama hilo, ile kama sisi tumeweka jina kama hilo kwenye EP na ndio EP itakavyokwenda kama kawaida bro. Sisi waga tupendagi kufeli kwa sababu si brother, sisi brother si yani hapana.
Okay. Sio rahisi kufeli.
Sio rahisi sana kufeli bro. Yeah, sio rahisi kabisa.
Oh yeah. Yeah, wewe unafikiri kwa nini timu nyingi sana zimezamia katika ma EP na kuachana na zile single?
Bro, unajua sisi sio mara yetu ya kwanza kuachia EP. Tuseme ule uzinduzi ndio ulikuwa hatujaufanyaga. Ili kama round ya pili tunachia EP.
Yeah.
Ya, kwa hiyo sisi tumeona tuachie tena kama kawaida, sisi waga sana tunamsikiliza bosi. Bosi unajua bosi anataka vitu ambavyo account izidi kupanda, ingize hela zaidi. So unajua kuposti vitu vingi ndio hela nyingi zaidi.
Yeah.
Unaona account yetu ni gisisha kuwa kubwa zaidi.
Yeah.
Kwa hiyo tukiposti sana ndio videos zinazidi kuwa sana na pesa hivyo hivyo zinazidi kuwa sana zaidi ya.
Pepa zinaingia.
Kwa hiyo cha kwanza tuachie tena EP, unajua bosi wetu uwezo ndio hivyo wanao. Sasa poa ni wewe tu. Na tuko kwenye harakati, nadhani soon tutaingia studio tuanze achia moja baada ya nyingine.
Yeah.
Ya.
Watu wanasema kuwa EP sasa hivi hazina masoko, haziuzi kitaani. Kwa hiyo utakuta labda katika kazi 7, 10 kuna 2 ambazo zinafanya poa. Kwa upande wenu unafikiri kutakuwa tofauti gani?
Bro, EP nasema tu music siku zote tunafanya nini?
Yeah.
Inaishi. Kwa hiyo bro, sisi EP yetu ya kwanza ilienda zote na ya pili itaenda zote kwa sababu sisi brother kazi zetu sisi hatupenda kufanya kazi ile hii hapana, hii iko afadhali, hii iko hapana.
Yeah. Yeah.
Tufanya kazi kama tunasema zote wadogo wamefanya kazi. Na sisi tunajua kwenye mapokezi ya EP yetu kwa jinsi mashabiki zetu waga wanatupenda, zote zitaenda tu bro. Ni halali.
Yeah.
Kitu yote tumpatie Mwenyezi Mungu maana ndio muwezo wa yote.
Yeah.
Yeah.
Bana, jana kulikuwa kuna vita ambavyo vilikuwa vimeendelea kwenye mitandao ya kijamii kati yako na Rizkan wa Grand Music. Shida ilikuwa ni nini?
Rizkan ndo nani bro?
Hamjui Rizkan?
Ngelikumbushia sijui ni mtu aina gani, maana bro Wariskani ni wengi. Kuna wengine mwanamke Kongo anaitwa Rizkan. Sasa sijui ni mwanamke upi au sijui mwanamke au mwanaume namuongelea.
Ni mwanaume wewe. Unashakia kuwa ni mwanamke?
Ya labda maswali bro, natongozaga demo wangu anakuwa anaitwa Rizkan, yani sijui Rizkan anaishi nani Kongo. Ya Rizkan ni yeye hivyo labda.
Kwa hilo ni jina la wanawake hilo.
Jina la wanawake bro, jina la wanawake. Ya.
Rizkan ni msanii mkubwa wa Grand Music bwana.
Grand Music ni mbili ya wapi hiyo?
Grand Music ya KD Mnyama.
Pale kuna
Yaani niliona kuna vita ambavyo vilikuwa vimeendelea jana.
bro, pale kuna KD, kuna KNP,
Yeah. Nyang Dina Rizkan.
kuna Nyakdi, na ule jamaa. Mimi sina vita naye bro.
Yeah.
Sina vita naye. Hapana, na sijui kama vita viko wapi. Sijui vita umevionaje na umevionaje kwanza wewe umeona kitu gani?
Yaani pale mimi nilichokisoma ni kama vile alikuwa ametokea mama la mama pale. Mama Kijacho wetu yule, shemeji yangu.
Da bro.
Alikuwa amemtokea. Post nimeona mpaka TikTok kama maongezi hivi.
Hivi yani Rizkan aisha kuoa.
Rizkan. Sidhani.
Kwa nini hajaoa?
Sijui.
Kwa sasa mimi siwezi kuwa hata na maswali juu ya huyo bro. Tungeleta mada zingine kama unataka kunichafulia jina bro. Jua huyo hapana. Siwezi muongelea yule maana bado ni mkubwa wa umri ila akili za kitoto na kwenye kazi hivyo hivyo bado ni mtoto kwangu.
Ni mtoto.
Ya sana sana sana.
Hajaweza yule.
Yaani haja bro, yani ukikuwa unanipeleka kwenye media afu ningemuongelea mtoto kama yule kwenye masuala ya kazi na akili, hapana, ni vibaya.
Yeah. Yeah.
Bro, nikipata unaniambia kwenye ukubwa labda afu unaweza kwa namuogopa kwa sababu ni mkubwa ananishinda miaka. Lakini kwenye kazi bro na akili mimi ni mkubwa sana.
Yeah.
Kwa hiyo sisi hapo kwa ajili ya kumuongelea mtoto hapana.
Oh yeah.
Yeah.
Mtoto hatakiwi kuzungumziwa.
Hapana bro, hapana kabisa. Kuongea na wachumba mimi, siwezi.
Ni mchumba.
Sasa tuongee mada zingine basi.
I say. Cause mimi nimesoma pale ni kama nimeona umeachia kwenye TikTok. Kama umeandika pale kwenye account yako kuna screen record ambayo inaendelea. Ami mimi ni nina nini?
Unajua bro, mimi ya unajua mimi naona kasha, yani mtu nimemwacha Queen.
Ni kama vile atokea pale. Yeah.
Baada hapo nikakuja forward zile voice za ule jamaa. Nikasema yani nimemwacha.
Nani alikuforwardia?
Hakuna jamaa fulani mfuatia voice zake. Kwa sababu bro mimi waga na masnichi wengi, sijui ni kwa sababu gani.
Yeah.
Ya baada pale kafuatia sema ndio hivyo sema unajikuta umeacha na unaweza kuwa naogota kusema acha kwanza ni record jinsi mtu anajibembeleza afu mimi sikujibembelezaga pale. Nataka kuchukua kiurahisi kwa sababu yani hapana.
Ni mimi.
Nikapapa ka record sasa ni post kwa sababu nisikilize maana jinsi mimi ni mtu aina gani, mtu mwenye matunda, nikapost tu bro.
Yeah. Oh yeah.
Maana sina uoga. Ya sina uoga.
Eti mimi Ami nilikuwa natafuta namba yako ni muda mrefu sana.
Nini nini na nini ya kawaida bro, achana nayo.
Kuanzia TikTok ulikuwa unasusia SMS zangu tu.
Vipi wamekubaliana ula hujafuatilia hadi mwisho?
Mimi nimeona pale umewauliza watu kama uachie episode namba 2. Hujaachia. Hatujui mwisho kunaendelea nini pale.
Bro. Tuachane nayo brother.
Lakini kwa upande wako unamchukuliaje mtu anapokuwa anatokea mama la mama? I mean, mimi najua yule ni mke wako tu.
Ya ni mke wangu.
Ingawa mazingira yote yale, lakini ni mke wako.
Yule ni mke wangu bro. Yule ni mke wangu, isitoshe ana mimba yangu.
Yeah. Follow ana wivu sana.
Bro, mimi kwa mke wangu lazima niwe na wivu kwa sababu ule ana mimba yangu kwanza.
Yeah.
Kwa hiyo lazima atanione wivu naye. Hata haitaishi miaka 5 sipo naye ndani, atanizalia mtoto bado atakuwa na damu yangu mimi. Kwa hiyo ni mke wangu. Siwezi nikamtupa kwenye mazingira mabaya. Akitaka gharama yote nitampa kwa sababu mimi hela ya kumtunza siwezi nikashindwa.
Okay.
Ingawa nitaoa wanawake hata wengine, lakini yule nitamhesabia mke wangu kwa sababu sasa hivi ana kiumbe changu tumboni. Kwa hiyo gharama ya yule ni shosti kwa sababu hajielewi.
Rizkan shoga. Nimeona umeandika kama mbwa nini?
Maana nilikuja maana mimi nijia inbox, maneno kuja kuniambia kwenye inbox, maana mfuadia naye sema mwanangu uko vizuri. Akaniambia tulia mbwa wewe, akusikiliza vingine na nini. Nikasema mbona ananiita mbwa?
Yeah.
Mchafu wewe. Shoga wewe. Nikasema mtu mwenye cream bro ndo shoga, maana yeye huyo ana cream anachuna ngozi sana. Kwa yule ndo mwanamke kwa sababu kwanza na jina la demu wangu, pili yeye namfanisha na demu wangu kwa sababu yule nikitaka bro kwa yule naweza, kwa sababu yule ana nywele sana. Bro tuachane hizo mada.
Follow Bugatti Kapuru Matete. E bana, kama kawa tunazungumzia ishu ya Rizkan pamoja na Follow, jana ilikuwa ni kimbembe. Najua kwako wewe mfuatiliaji wa sanaa unaelewa kile ambacho kilikuwa kinaendelea, na sasa hivi kwenye TikTok ya Follow ameachia yale mazungumzo pale ya Rizkan anajibebisha kwa mke wa Follow, au sio bana? Natumia lugha nzuri eh?
Hapo umeongea kawaida, ni halali ambayo umeongea.
Ya halali eh?
Yeah.
Ya, so pale sijui na nini imekucheki sana muda mrefu na nini, lakini tutafuta location.
Tafuta location ya kukalia nini, mtu asituone, hata tushika picha, tafuta location nini. Yeah, kama hivyo nini.
Lakini alitaka kuchukulia mama la mama au vipi?
Bro, yule amqueen hata ule sehemu yote ile. Akikosha nizalia mtoto naweza kumuita tena mimi nikatembea naye kwa sababu yule nitasebia ni mke wangu. Ya kwa hiyo kwa ile nguvu hata sema nichukue leo au amtongoze leo akubaliane.
Yeah, ni mke wako.
Na mimi nikampigia mikono sasa hivi nakuhitaji nyumbani kwetu. Yupo ndani atakuja.
Yeah.
Bro, mimi kwa mikono aga sina kizuizi brother. Yeah. Tuseme tu mimi siwezi kuwa hapo kwa mada kwa ajili ya mke wangu, yule ni mke wangu bro.
Ni mke wako. Yeah.
Hata mtu ajue nimeachana na mke wangu ndo aende kumtongoza, hiyo kwanza ito ni ume itaniuma kwa sababu ni mke. Lakini nitachukulia kawaida kwa sababu mwanamke ndio waga mwenye akili zake.
Okay.
Ah, je, kwa sababu nimeachana na mume wangu ndo nilikuwa nafanya vitu ovyo kwa sababu nimdharaulishe. Mke wangu anajua mimi na jina, mimi ni mtu aina gani.
Lakini kuna mtu alikutumia au yeye mke wako mwenyewe ndo ameona kuna umuhimu kumjulisha?
Wa kwanza kunitumia kwanza alikuwa ni mke wangu. Ndio alinifuatia zile voice. Unamfahamu unasema eti nani, akatuma na picha sema hivyo unamwona ni mwanaume mwanamke. Mimi namuona kwa ngozi.
Nimeona picha pale TikTok ni kama na kile kisimu kile.
Ya, nikaona ya sijui nikasema yani hata mtu akutongoza bro, mimi mwanamke picha kama ile huko huko kwa style zako za kipumbavu unaona maneno bro, sababu bro mtu akutongoza bro anafaa aone akili kama za kwangu.
Kapigwa kibuti.
Bro mimi nikiamua kutongoza mwanamke brother, nikiamua nataka nitongoze, lazima nitaonekana tu huyu yupo kwa nia kutongoza. Lakini baada ya kuja kumfuatia zile voice akamna kumleta na mke wangu alimblock, akamtafuta kwenye namba nyingine eti wewe ami wewe unaona mimi nikwambia ni hapo nakupenda. Wewe kwa mimi unifuatia mimi yako ya kazi gani? Mimi nakupenda sema. Bado nakwambia bado bro, ukikuwa unaongea na mimi, yule namuona ni mtoto wa akili, afu ni mtoto kwenye kazi zangu mimi, ni mkubwa tu wa miaka.
Oh yeah. Oh yeah.
Yeah, ndio nasema akili bro. Unajua unaweza kuwa una miaka mingi sana, lakini akili zako bado za kitoto, kwa utachukuliwa kwa mtoto tu siku zote. Yeah.
Labda mashabiki wakajiuliza hapo eti da, inaonyesha Follow ana wivu na mke wake bwana. Watu wasisubutu subutu pale. Hicho hapo kinaweza kikaashiria kwamba Ami Queen kuna uwezekano wewe kama mume wake ukamchukua ukamrudisha, cause ni kutaka kwako tu.
Mimi nikipenda kumrudisha naweza kupenda kumrudisha nikitaka mimi. Sababu sio mwanaume wa kwanza kwenda kumtokea mke wangu toka ende kwao.
Yeah.
Ya, kuna jamaa fulani mwingine sijui wa Ulaya Ulaya huko.
Vijana wanasubutu subutu pale.
Ya, alikuja pale tena alikwenda kupana, alikuwa anakuja mkambini. Sasa pale alikuja hapo kambini eti na mdai mume wako pesa nini na nini. Kwa hiyo nakuja sasa nimdharaulishe mume wako. Sasa hadi zile ujumbe mimi niko nazo, lakini chukulia kawaida, maana yule brother kuna mtu ambaye nishakumwombaga support. Lakini kwa kisi muomba support alikuja nimwambia yatosha bro, sitaki tena support yako. Naona kama haupo kwenye uhalisia wa kazi.
Yeah, yupo sawa.
Nikamwacha, nikaendelea na kazi zangu zingine. Lakini baada hapo nisikia kupaka mbini, nikasikia watu tu wakaja niambia mtu fulani tuko na mke wako, na nikasema nyie afanye anachojisikia mwenyewe ndo akili zake. Akaja akaniambia mwanaume fulani fulani, namuuliza yule jamaa sema wewe huwezi nifanya chochote, wewe bado naijua, kwa hiyo nitisha wewe. Unaulizwa tu. Jumba hata upande mambo unaweza kuwa na miaka mingi lakini akili za kitoto. Kwa wanaume sipo sana huko bro, kwa sababu mimi ni mtu najielewa.
Yeah.
Yeah.
Lakini unafikiri kwa nini watu ni kama vile kuondoka kwa labda, yani nichukue labda ile kutengana kwa muda mfupi kwa Follow na mke wake, watu ni kama vile kila mtu anajaji kwa namna yake.
Ya, si unaona labda kuna watu nilipenda muoa walikuwa namtamani sana, au kipindi na wao kuna watu walikuwa wananitamani sana.
Peace ile.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi maji hata mimi natongozwa pia. Ila swali kama natongoza ndio nimkubali kila mwanamke, hapana.
Unamtumia Ami Queen?
Yaani kama tu ameweza mtumia mke wangu vitu kama hivyo bro, hapana.
Unamtumia ati cheki unaye anakuja huyu.
Mimi siwezi mtumia bro, mimi kuja kwa ajili ya mada tena namtumia mke wangu sasa ni kama najifanyisha upumbavu bro.
Kwa hiyo anakutumia wewe.
Ya hata mimi nikitongoza mke wangu natongoza mwanamke fulani, hapana. Anaweza sikia tu nimeoa. Nimeoa mwanamke mwingine ndani. Hatofaa kitu, atalia, anaumia.
Yeah.
Atazaa mtoto nikisema bana. Basi mimi naweza na kumleta nje kwanza kama ndio mazingira mke wangu. Kwa hiyo ndio mke wangu wa kwanza, yani ambao hata Mungu Mwenyezi Mungu anajua ndoa yangu ni Ami Queen. Basi na kuandalia plot yangu hapo utakuwa naishi hapa.
Yeah, ndoa yako ni Ami Queen. Hata mimi hicho nakielewa.
Ya, nitakuwa nakuja hapa na nikipenda kukaa hapa na kaa hapa. Kama mke wa kwanza afu wa pili nikamweka ndani. Ni maamuzi yangu bro. Mimi ndio mwenye maamuzi kwa sababu ni mke wangu.
Yeah.
Ya, mimi ndo najua mke wangu ni nafanya vitu vingapi kwa mke wangu, ni nimeteseka vipi na mke wangu, najua mwanzo mwisho jua mke wangu ndio najua.
Yeah.
Kwa hiyo kumtema kwa muda huu, sote labda na faida nimemtema ndo
Kwa watu wasichukulie kama fursa hivi.
ya kama ndo wanaona ni fursa waende, ila mwanamke ndo mwenye akili zake. Tu simu yangu ashaniacha, hata sasa nitemee na kila mwanaume ni akili yake sasa, ila mimi sijampinga sana, maana ndo mwenye maamuzi. Lakini mwenye akili, mwanamke mwenye busara na akili zake anakuwa na njia za kujiongelea mwenyewe.
Yeah.
Ya.
Kwa pale unaweza ukawaambia watu kwamba wasikuingilie, unachojua wewe ni kwamba kila kitu kina muda.
Mimi siwezi mwambia watu wasiniingilie nini na nini, hapana. Ni kama najiongesha tofauti. Mke wangu ndo ajiongeze. Mume wangu ashanikataa tena sipona mume wangu. Je, hii mimba nimpatie mtu mwingine ale? Je, hii mimba au hii mimba ariskani basi nilea mimi mtoto brother, nakuwa nakosea.
Patie riskani.
Ule ule uweze mwambia tu demu wangu ale mke wangu mimba, hapana.
Yeah.
Ule ni demu wangu. Kwa hiyo hii mimba nimpatie mtu nini alee mimba, hapana. Baba mtoto yupo? Hapana. Kwa mateso yote nitakaa na mimba yangu na baba mtoto najua atamjali kwa sababu mtoto waga atupu siku zote.
Yeah.
Kwa hiyo mwanamke ni mwenye akili. Hata ni kama mamangu bro, mamangu mimi mzazi aliishi kwa babangu.
Yeah.
Yaani sijui tuseme Baada ya mimi yani kuzaliwa, babangu akakuwa ananikataa mimi. Akawa ananikataa na nini, lakini mamangu alitokaga akaolewa sehemu nyingine.
Yeah.
Alikuwa anataka tu adhae kwa sababu walizaliwa wachache ndani, akaenda kazaa watoto wengine wawili nje. Lakini baada hapo mamangu mimi aliongeaga tu na babangu na akajua tu babangu naye alioa mwanamke mwingine akiwa wakawa na mahusiano, lakini mamangu alisema anaongea tu kauli, mama, watoto zangu nimekuachia watoto wanne au watoto wasijue familia yao kabla hawajakuwa akili.
Yeah.
Kwa mamangu pale kuna neno aliongea. Isitoshe mimi siwezi kujua familia yangu kabla sijakuwa na akili. Lakini hapa nishaoa. Bro, mimi sasa hivi nishatangaziwa soon naweza kuwa na mtoto au watoto wawili watatu kwa siku hizi.
Yeah.
Alafu wawili watatu, alafu ndo nije nijifanye sijui familia, lazima nitajua.
Wawili watatu. Hapo nataka unirudishe katika maswali pia. Wawili watatu. Mimi najua kwa Ami Queen.
Basi kwa Queen. Ya kwa Queen atanzalia hata watoto watatu kwa mkupua au wawili, uwezekano upo. Maana sisi kwetu bwana kuzaliwa mapacha blaza ni kawaida. Mamangu mdogo ana mapacha, mamangu pia mimi mmoja hapa, mmoja wangu alifeli.
Aha.
Kwa hiyo tupo wengi sana mapacha kwenye ukoo wetu, mapacha ni wengi sana.
Kwa wake zako pia wanaweza kukuzalia.
Wanaweza wakanizalia mapacha yani.
Wake zako ni wangapi?
Wake zangu. Suni nitaoa bro, mimi nitaoaga sana. Sitaoaga mwanamke mmoja. Mimi nitaoaga sana ndio mimi nitazaaga sana. Sasa bro, sisi ndani mwetu tulibaki wanne. Mmoja amekufa, kwa hiyo tumebaki watatu, wanaume wawili. Kwa hiyo lazima tuzae sana yani.
Unatakiwa kidogo mzae. Ndio maana umejikita katika dini ya Kiislamu ili uwe unazaa kwa uhuru.
Hapana bro, hata ningekuwa nipo Mkristo bro, ningekuwa nadhaa sana kwa sababu dini haiwezi mimi nisizae bro. Hapana bro, yani mimi niwe tu tumezaliwa wachache. Alafu kisa mimi ni Mkristo ndo nisioe au nisizae sana au nisibebeshe mimba nje kisa nimeoa bro. Au kisa nipo kwenye dini ya Kikristo bro. Hapana bro.
Okay.
Hamna hiyo, hii kwangu hapana.
Oh yeah.
Yeah.
Lakini watu wanasema kuwa ndoa yako ya kwanza, I mean yule mwanamke wa kwanza uliomchukua ndo ndoa yako. Unachukuliaje kauli hiyo kwa Ami Queen?
Hiyo ni kweli bro, maana siku zote hata ni wanawake 100 mimi najua ndoa yangu, hata nikiwa na watoto zangu ambao nimezaa na mwanamke mwingine. Lazima kwanza hata yule mwanamke atajua historia ya babako. Babako yeye aliwahi kuaga mwanamke fulani anaitwa Ami Queen na historia yake ipo mtandaoni ni huyu 1 2 3.
Yeah.
Kwa hiyo hata kwenye ukoo hata mamangu alikufa aliona hiyo ndoa, alishuhudia. Na kila mtoto alishuhudia ndoa mimi na Ami Queen ya kwanza mimi kuoa ni Ami Queen.
Yeah.
Kwa hata ni wanawake mimi najua ndoa yangu mimi ilikuwa gani ya Ami Queen.
Ami Queen.
Yeah.
Kwa Ami Queen anastahili apewe heshima yake.
Lazima apewe heshima bro. So nimekuoa wewe ndio ushindwe kumheshimia Ami Queen? Hapana, yule alikuwa ni mke wangu na ni ndoa yangu.
Yeah.
Ndio mwanamke wa kwanza mimi kuoa. Yeah, kwa hiyo lazima apewe heshima zake tu.
Oh yeah. Na una wivu naye.
Lazima yule hivyo kwa sababu ana kitu changu mimi bro.
Yeah.
Ya na damu yangu kwa sasa hivi.
So hatakiwi pale yule yule yule.
Ya sasa ni akili zake bro, maana naweza kuwa naongea hivi akili zake tofauti na za kwangu. Kwa hiyo sina kipingamizi kwake, mwenye maamuzi ni yeye.
Lakini ilivyofikia hatua ya Ami Queen kukuforwardia zile SMS, hiyo haijaashiria wazi kwamba Ami Queen anakupenda kwa dhati.
Ami Queen kunipenda ni halali kwa sababu hadi akubali mimi nimuoe, inaonekana anipenda kwa sababu nilimkuta kwao, alikuwa ni mzuri zaidi hata jinsi alivyo kwa sasa hivi.
Yeah.
Tena mzuri wa afya, kwao hawakosi hela, lakini alinipenda maskini wa kambini na nikamweka ndani.
Yeah.
Kana ulikuwa ni upendo kwa sababu asingekosa mwanaume kumwekea mali.
Yeah. Follow alikuwa na pesa.
Brother, tuseme mimi nimeoa, bro, mimi sina pesa, nipo kawaida sana. Lakini pesa za kumgharamia mwanamke siwezi kanishinda, wala kumtunza mwanamke hawezi kanishinda. Kwa ndo mami kuna nilirika na hali yangu mimi. Aliona kwao kuna majumba, kuna magari. Kwa hiyo kuja kambini kwenye vumbi na kapenda mwanaume kama mimi. Kwa hiyo yani kwake mimi siwezi nikakataa nipende.
Yeah.
Kwa sababu hata akubali kuolewa na mimi, inaonekana alikuwa ananipenda.
Oh. Oh yeah.
Ya maana hata kwa mjini kulikuwa wanaume walikuwa wanamtaka tuseme hivyo, wenye mali zao, wenye pesa zao, lakini aliona wapi kisicho riski akiliki. Akafika kwangu, si nilioa, akakubali kuolewa na mimi.
Yeah.
Ya tuseme mimi hata Mungu alikuwa anaendelea ndoa yangu itakuwa tu ni ya Ami Queen, maana aliyopanga kila kitu agani Mwenyezi Mungu.
Ni Mungu ya.
Ya.
Labda watu wakasema oh, Ami Queen alikuja yuko vizuri yule, sasa hivi amechakaa. Ami Queen sasa hivi hamna hata follow pale, apeleki pesa pale. Ha? Hiyo mambo kama hayo.
Ya tuseme Ami Queen toka atoke kwangu bro ende kwao, mimi hata mimi namuona hayupo kawaida. Amebadilika hata mwili tena hana tuseme.
Maskini.
Ya labda tuseme ni mawazo mengi, sijui tena ni kitu gani.
Anawaza follow maskini.
Yawezekana kwa sababu Ami Queen toka atoke kwangu nilikuja ndani kukuta hali yake tofauti sana.
Yeah.
Kipindi ananiambia nataka nione niko hapa sijui.
Peleka mahitaji wewe, peleka pesa pale.
Bro mimi toka mke wangu aende kwao bro, mimi sijampatiaga hata 100. Nisikufiche. Ya mimi yani sijampatiaga hata 100.
Follow serious wewe.
Bro mke wangu toka atoke kwangu aende kwao bro, mimi sijampatiaga hata 100 hapana. Nilimpatia hapa 100 kwenye vipimo, nataka mambo ya mimba ilikuwa tena inaleta matatizo kidogo, akaenda kapimo katengenezwa basi. Kwa bro yupo kwao bro.
Yeah.
Familia aliamua kwenda kwao, basi hata familia ibebe gharama tu. Kwa sababu familia ilitaka.
Labda kwa akiamua kurudi fresh.
Hapana bro. Yeye akaamua kurudi, mimi sijataka hapana. Ya kurudi kwake mimi ndo huko nakataa. Yawezekana ya ndani mwangu ni ya ndani mwangu bro. Ya.
Yeah. Lakini katika hilo la kutokupeleka chochote pale sidhani kama ni hoja nzuri sana. Sidhani kama ni nzuri sana.
Labda mashabiki watatujuza kwenye comment.
Yeah, labda tutujuza, lakini kwa kipindi hichi jinsi alivyo Ami Queen ni lazima kuna gharama naweza nikaipeleka, kwa sababu kwa sasa hivi ana kitu kinachonifanana mimi.
Yeah.
Labda angeenda kwao hayupo na kitu chochote juu yangu bro. Labda hata simu yangu asingeionaga, labda hata namba yake sasa hivi ningekuwa hata nisha block.
Yeah.
Yeah, tuseme hivyo yani.
Lakini unalazimika wewe unapeleka pesa pale.
Nikiamua sasa. Nikiamua kwa muda huu acha nifanye hivi. Nikiamua sasa bro.
So kwamba hiyo sio hiari yako, unajua.
Maana so ni hiari yangu brother.
Sio hiari yako.
Bro, mimi ni hiari yangu ndo ninavyoona mimi kwa upande wangu.
Shida iko hivi, shida iko hivi. Pale ina maana yeye ni haki yake kupata pesa yako, haijalishi wewe unamchukuliaje, lakini ni haki yake kupata hela yako kwa ajili ya matumizi. Koza anaweza akawa na uhitaji wa matunda nini na nini, kwa pesa yako inatakiwa usike.
Na mimi ni hiari yangu kutoa pesa, hata wewe mtu yupo kiasi gani, mimi hiari yangu niwe natoa pesa nikipenda. Bro, naweza kuwa unajua kuna wanawake ambao kwa kwao wanabaga mimba kwao hadi wakazaa watoto na wasigaramike hata 100.
Yeah.
Kwa hata mimi naweza
Endapo ana matatizo na nani na labda mume amemwacha ameondoka, lakini wewe upo na unatafuta pesa,
na mume wangu ameondoka sana, mimi sipo naye bro, amekuni yupo kwao, sema sio sema tena niseme nipo naye au sipo naye bro.
una kiumbe chako wewe.
Bro, nadhani nataka niongee sana ila mimi sitaki niongee sana bro. Amekuni kama ni gharama atagharamika tu nikitaka kugharamia.
Yeah.
Maana ule aziza mtoto mimi nikaibika mimi kwa upande wa Follow. Aseme mtoto wa Follow, kwa Follow anajulikana mtoto ana mtoto wangu afu adhae kwenye mazingira sio sahihi.
Okay.
Kwangu itanishusha mimi heshima.
Itakushusha
Isitoshe kwanza mimi mtoto wangu wa kwanza huwa namsubiria kwenye gharama zote zile.
kwa Ami Queen.
Yeyote ambaye atakayezaa tu.
Ni yeye sasa. Kwa yeyote nani sasa?
Brother.
Ni yeye tu.
Da. Bro, usishangae niko hapo kashangaa tu maana Follow kuna kuja mtoto, unaweza ukashangaa hilo.
Utulii, tatizo lako utulii.
Bro, mimi natulia sana.
Unatulia.
Mimi natulia sana. Kwanza kwa vijana ambao wanatulia hapa kambini, mimi ni wa kwanza bro. Mtu ile jina kama mimi lakini ni mtoto ndo bado sijakuwa naye.
Oh yeah.
Ni vigumu sana kwa wasanii wengine hapa kambini. Kwa jina kubwa niliokuwa nalo.
Oh.
Kwa mimi ni mpumbavu mwingine labda ningekuwa nishazaa sana na nishaoa sana.
Oh yeah.
Lakini ni hivyo mimi natulia na najielewa mimi ni mtu gani.
Oh yeah.
Lakini baada ya kumpoteza mdogo wangu bro, situlii, nisikufiche. Nafari, yani niliona acha kwanza nisake watoto sana.
Unasaka watoto kwa ile noma.
Yaani ni halali kabisa. Nishajikuta tutakuja kuishi afu hatuja uko wetu hatujaukuza vizuri.
Takiwa na wewe uweke kabisa.
Yaani hiyo ni halali blaza.
Oh yeah.
Ndio maana nakwambia na wewe uoe ili uko uoe.
Eti nini wewe? Umeanza. Bana, kama kawa tunapiga story na Follow Bugatti Kapulu Matete, CEO wa Bana Ponga Family, anakuambia kuwa ni muda wa kuachia, au sio bana? Kwa hiyo unakuwa makini, unasaka ile noma. So pia tu labda nikupe fursa cause nimekukuta uko busy. Neno moja kwa Reez Khan.
Ya atamwambia tu mwanamke mwanaume waga nani haribu haribu ngozi. Alafu mwanaume waga ana sifa sifa za kama zile ambazo uko nazo. Na jina abadilishe, maana jina ni la kike sana.
Aha.
Na apambane awe kama mimi ili atengeneze heshima.
Lakini uliona umuhimu gani katika kushare?
Mimi wa kushare. Bro, mimi toka bro mimi sijui ya mwanamke brother. Naweza kajitapa hapa sijui kushare lakini kumbe na share ni sijui. Kwa hapo sijui nitaongea kauli gani kuhusu kushare maana sijajuaga na share. Sijawahi jua kabisa bro.
Namaanisha kwamba mpaka yale mazungumzo ambayo yalienda inbox mpaka uyaachie mtandaoni.
Maana yani bro nimeshangaa sana. Yaani nilikuwa nataka kumuuliza kwa heshima. Inakuwaje?
Mke wangu.
Ai, inakuwaje mbona sielewi mwanangu uko vizuri?
Mke wangu.
Unasema mwanikia. Inakuwaje mbona sikuelewi mwanangu uko vizuri? Yeye aka forward voice ambayo alimtumia mke wangu kwenye namba nyingine ambayo yeye alikuwa anasema eti amekuni sijui nini na nini. Afa akaja na kunitukana juu. Akasema mtu si ndio usengi. Mimi nikaacha ni post.
Ay.
Maana sina uoga.
TikTok.
Hata yani ningependa hata Instagram bado naweza nikapost.
Comment nyingi sana.
Sasa hivi nikiamua tu nifungue simu yangu ni post Instagram na leo siku nitavipost Instagram.
Watu waone.
Ya hata Facebook napenda na post bro, mimi sina kizuizi.
Unazalilisha msanii wewe.
Ni msanii asiyojielewa blaza. Msanii unaelekezwa ili utengenezwe heshima sawa, hutaki kujielewa kwa ni msanii gani? Kwani hajui kama hapa kambini kuna mademu wengi?
Ule mke wako. Mpaka aende kwa Ami Queen ambaye umemtoa mbali.
Kujua kutongoza au alimchukulia malaya, labda alimchukulia malaya labda.
Umemtoa mbali yule.
Nimemtoa mbali mke wangu, nimemtoa Burundi.
Na una haki naye. Abiria, chunga mzigo wako.
Yawezekana bro, yawezekana, yawezekana, ya, yawezekana.
Yeah. Katika ishu ya mbwembwe nini na nini, lakini kuvamia Ami Queen acheni hizo.
Bro, nisijitape sana blaza. Kama ni kumvamia Queen wamvamie, ila sasa Queen mwenyewe ndo mwenye akili zake, Ami Queen ndo mwenye akili.
Aelewe kwamba Follow moyo wake uko pale.
Sio shida sana moyo, aelewa na kitu gani cha Follow. Labda sije kwa bro, yani shida sana ni ule mtoto tu.
Ah, shida sio huko.
Shida sana ni mtoto wangu ule, akimpeleka vibaya Akisha labda mtoto ametoka wa Follow ambaye uko naye Queen au akiharibika, ajue ndo anamkosa Follow. Atanipata akiwa na yule mtoto kama na yule mtoto bro Queen anipate nisimfiche.
Ah, yeah.
Yeah, akiwa yule mtoto akimzaa kwa usalama, hivyo basi ajue hela yangu nusu atakuwa anaipata.
Okay.
Kuniona kwa uhitaji fulani atakuwa ananiona kwa sababu atakuwa na mtoto wangu.
Yeah. Oh yeah.
Lakini mimba imejichanganya, imetoka, imeharibika, amezaa vibaya na nini? Vigumu sana kuniona, itakuwa ni vigumu sana.
Ah, no, ni nani? Ni mapenzi ya Mungu. Ni mapenzi ya Mungu.
Mapenzi ya Mungu, lakini sidhani kwa sababu Mwenyezi Mungu asharuhusu hivyo, maana nishaharibikiwa sana.
Oh,
Kwa hadi mtoto wangu sidhani kama Mungu anaweza kukubali tena aharibikiwe, so haiwezekani.
oh yeah.
Yeah.
Poa, neno la mwisho.
Mimi napenda sana mashabiki na wanaofuatilia Alexander TV, na waombe tu wazidi kufuatilia hivyo hivyo, watapata vitamu watu wenye vichwa kama mimi.
Yeah. Yeah.
Na True Music soon EP mwezi wa 7, sijui tarehe 2 tarehe 3 hapa wataona kitu. Ya True Lion featuring True Music soon siku ya 5 audio inapanda.
Naona dance ni kubwa sana.
Ya lazima bro, video coming soon wataona, ila siku ya 5 audio inapanda na video inakuja taratibu taratibu tu.
Oh yeah. Okay.
Ya
Lakini pia watarajie mabantu.
Mabantu video hivyo hivyo soon, nadhani nimewambia Jumapili, nadhani video inapanda ya Mabantu kama sijakosea.
Omona lejo.
Umeona lejo utalijua jiji. Ndio basi.
Yeah. E bana, kama kawa hapa ni Alexander TV Online, mimi naitwa PI Alexander Arthur, nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi. Kama kawa tulipiga story na Follow Bugatti Kapulu Matete, CEO wa Bana Ponga Family. Sina la ziada katika kupiga story, tumezungumza mambo mengi ya msingi ambayo of course ni ya muhimu kwako wewe ambaye ni mfuatiliaji wa Alexander TV Online. Tuko na director Zege behind the camera. Bye bye.
Alexander TV for professional update.